Wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Tafadhali piga subscription, zidi kushare contents hizi kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Ladies and gentlemen, kuna habari ambazo zimeweza kutoka mahakamani kwamba mahakama imeweza kutupilia mbali agizo ambalo lilikuwa limetolewa na Acting Inspector General Bwana Douglas Kanja kwamba ametupilia mbali maandamano ya vijana wa Gen Z katika kaunti ya Nairobi na viunga vyake. Mnamo siku ya Jumatano, Kanja Douglas ambaye ni Acting Inspector General aliweza kutoa taarifa kwamba amewapiga marufuku vijana wa Gen Z wasiandamane jijini Nairobi kwa sababu kulingana na yeye alieleza kwamba alikuwa amepewa taarifa kuna wakora ambao wameweza kupanga kuharibu mali ya Wakenya. Kwa hivyo akapiga marufuku. But as we speak sasa hivi taarifa ambazo zimetoka mahakamani jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba court has issued a conservatory order suspending the ban on protest in Nairobi and its surroundings areas, a directive that had been instituted by Acting Inspector General Douglas Kanja. Nasikia? So maamuzi kutoka mahakamani yameweza kutupilia mbali Douglas Kanja kuzuilia maandamano ya vijana wa Gen Z yasifanyike Nairobi. Sote tunaelewa kwamba maandamano ya vijana wa Gen Z sasa hivi baada ya finance bill kutupiliwa mbali, cabinet secretaries kuondolewa mamlakani, yanamtaka Rais William Ruto aweze kuresign ama aweze kutoka mamlakani. Kuna kanda ambayo niliweza kuunda hapa nikaweza kukuambia na kukuuliza, je, tunataka Riggy G aweze kuingia mamlakani? Because hawa watu wawili hakuna mtu ambaye ni bora, wote wanafanana. So nikasoma comments na wacha niweze kukuambia hivi, ladies and gentlemen, according to the constitution, a sitting president or the seat for presidency can remain vacant through three options. Option number one, if the president naturally dies, God forbid. Number two, if the president resigns. Number three, if the president is impeached through parliament. Number one, kutokea kwa maafa, hilo hatumuombei mtu yeyote, hata kama ni adui yetu, hata kama anatunyanyasa, hatuombei rais aweze kufariki. God forbid on that. Number two, nikaweza kukuambia kwamba if the president resigns, na iwapo president ataweza kuresign hii leo, kulingana na jinsi ambavyo maandamano ambayo yaliweza kusimamishwa na Inspector General, wanataka president aweze kufanya nini? Na mimi mwenyewe ninataka president aweze kuresign. But if the president resigns, who will take over? Is the deputy president, who is Rigathi Gachagua. But let me ask you, ladies and gentlemen, between Rigathi Gachagua and William Ruto, who is good? Ni nani ambaye ni bora? Watu hawa wote wa serikali ya Kenya Kwanza wanafanana. So sisi tulikuwa tunataka serikali mpya iweze kuingia mamlakani, sio ile serikali ambayo ilikuwa mamlakani iendelee. Automatically if the president resigns, who will take over?
is the deputy president, because hawa watu wawili katiba ya Kenya ya mwaka 2010 haijaweza kusema kwamba iwapo president ataweza kuresign wataenda nyumbani na deputy, ataresign aende nyumbani na cabinet secretaries wake, ataenda nyumbani na mke wake. Mtu ambaye atachukua mamlaka ni none other than Rigathi Gachagua. Na hao watu wote wawili wanafanana. Kama tunataka kuweza kuleta mabadiliko, tunafaa kufanya nini? Hilo nitakueleza wapenzi watazamaji. Number 3, if we want William Ruto to be removed from power is through a motion of impeachment ambayo italetwa bungeni na mmoja wa wabunge. Ikishaletwa hiyo motion kule bungeni, 3/4 ya wabunge wote ambao wako bungeni endapo watapitisha ule mswada kwamba president nao aweze kukuwa impeached, automatically kutoka hapo president ataenda nyumbani. Lakini kutokana na hii serikali ambayo tuko nayo ya Kenya Kwanza ambayo imeweza kuungana pamoja na Azimio, utangoja sana mbunge aweze kuleta motion ya kuweza kumuondoa William Ruto mamlakani. Na endapo tulikuwa automatically sisi vijana wa Gen Z tulikuwa tunataka serikali ya Bwana Ruto iweze kuondoka mamlakani, yote nzima iweze kuondoka mamlakani, tuweze kuleta mabadiliko nao, tungeanza kwa kuweza kuleta motion ya impeachment ya deputy president, because endapo president ataresign, deputy president ndiye atakuwa president. Sasa basi, kama tulikuwa tunataka hii serikali yote iende nyumbani, tungeanza na motion ya kuweza kumuimpeach deputy president aende nyumbani. Then kutoka hapo tutaforce William Ruto aweze kuresign ama aweze kukuwa impeached na yeye aende. Deputy president akienda na president akienda, mtu ambaye ataingia kama president acting now, no, not president, acting president is the speaker of the National Assembly, Moses Wetangula. Ataingia pale kama acting president for 3 months, 90 days. Then from there he can call for a fresh election, tuweze kuwachagua viongozi wapya. Now, kizungumkuti kiko hapa. Uchaguzi Wetangula ataweza kuitisha ndio. But remember this, we do not have a functional IEBC. And who is supposed to appoint the IEBC commissioners? The president. Now, ladies and gentlemen, tuko na wakati mgumu. Sisi vijana wa Gen Z tuko na wakati mgumu. Now, what we have to do, let's wait IEBC ikuwe formed. Ikikuwa functional, then from there we shall take the mantle. I think nimeweza kukuelezea kila kitu jinsi ambavyo mambo yalivyo. Article 145 of the Constitution inasema kwamba president can be impeached, president can resign, the president can or the presidency seat can remain vacant if he dies, God forbid. Automatically nani atachukua? The deputy president. Now tutakuwa tumefanya kazi ya bure as the Gen Zs, kwa sababu tutamuondoa mmoja tuweze kumuingiza yule yule, na hatutakuwa tumetimiza lengo letu la kuleta mabadiliko katika taifa la Kenya. So tuko na majibu mawili hapa hivi, nisikilize. Tuko na options mbili peke yake tu ambazo tuko nazo. Number one, we wait the President William Ruto aweze kuunda IEBC iwe functional. Then from there we shall now start the Operation ya kuweza kuondoa wote waende nyumbani. Number 2, tuvumilie mpaka 2027 tuwapige, tuwafute kazi wote wawili. Ndio maana nimekuambia tuko na options mbili. Option number 1, kungojea IEBC William Ruto aweze kuiunda. Number 2, tungojee 2027. What is your take? Which option now should we take? Should we continue with the protest or should we wait for IEBC to be formed or should we wait for 2027? I'm eager to read your comments.